Naitwa Nabii Mkuu wa Rufaa Prophet Mwasha. Niko mbele yako leo na ujumbe wa msingi sana. Mpendwa mtazamaji wangu ambaye unaniangalia, na ujumbe wa kinabii wa msingi. Sasa hivi ninavyoongea na wewe leo ni tarehe 22 mwezi wa pili. Nazungumza haya maneno nilikuwa nipo katika mkoa wa Kilimanjaro. Mungu ameniambia mambo kadhaa juu ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo haya mambo ambayo nayaongea nimeingia muda kuyarekodi ili wewe ambaye unanisikiliza uombee Tanzania, lakini uombee Kilimanjaro. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinipa message ya Kilimanjaro na akaniambia juu ya swala zima la upepo ambao umetumwa Kilimanjaro kupunguza majanga, kwa sababu niliona majanga makubwa sana yakitokea Kilimanjaro. Lakini hata leo pia Mungu ameniambia kuna upepo mwingine ambao nimekaa hapa sasa hivi kwenye kamera hii, na Mungu ataendelea kuachilia upepo. Wiki hii ambayo ya tarehe 22 kuendelea, kuna upepo mkubwa zaidi ambao utakuja Kilimanjaro kupunguza majanga ambayo yanakuja kutokea Kilimanjaro kuanzia tarehe 22 kuendelea. Na upepo utaitwa upepo wa nabii mkuu wa rufaa, yani upepo wa rufaa. Na haya majanga sio kwamba yatatokea, yanaenda kutokea, lakini chini ya kiwango. Naposema chini ya kiwango, inawezekana yakawa makubwa lakini sio na maafa. Kwa hiyo sasa nitaenda moja kwa moja kuzungumzia unabii huu ambao Mungu amenipa, ili wewe kama muombaji uombe. Lakini pia naona upepo mwingine ambao utapita tena Kilimanjaro, na utapita, utakuwa mkubwa, unaweza ukawa una maafa baadhi, lakini utakuwa ni upepo ambao wa kusafisha.